Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, lakini tuelekee huko Damascus. Kaburi la babake rais aliyepinduliwa madarakani huko Syria Bashar al-Assad limechomwa moto na wapiganaji waasi baada ya kuvamia kaburi lake leo.
لك بدي ينهض اخو العرصه، لك انهض يا جود العحبه، لك انهض يا ابو العرصات، لك انهض على عليكم في كل سوريا، لك انهض يا عرصه، لك انهض، لك انهض، لك انهض يا عرصه، لك انهض.
الله أكبر. اقتحام قبر المقبور المجرم الطاغوت الدكتاتور حافظ الأسد لعنه الله. الله أكبر ولله الحمد. المجاهدون الآن يحرقون ضريحه الكلب.
Picha zinaonyesha wapiganaji wakiwa wamesimama kando ya kaburi linalowaka moto la Hafez al-Assad katika kijiji cha baba wa familia hiyo cha Kardaha katika mkoa wa magharibi wa Latakia. Kaburi lililoungua lililokokotwa nje ya kaburi na kuachwa na waasi waliokuwa na silaha. Picha nyingine zilionyesha Hafez al-Assad ambaye alikuwa baba na mtangulizi wa rais aliyepinduliwa alifariki mwaka 2000. Alinyakua mamlaka mnamo mwaka 1970 na alikuwa mbunifu wa Syria ya kisiasa na kisasa, akiunda mfumo wa kugawanya na kutawala ili kudumisha nguvu yake. Kuchomwa moto kwa kaburi la Hafez kunakuja baada ya mtoto wake kutoroka Syria kufuatia mashambulizi ya radi yaliyoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS na washirika wake. Raia wa Syria kote nchini na duniani kote wamejitokeza kusherekea baada ya kuvumilia miongo kadhaa ya utawala wa ukoo wake ambao ulishuhudia mtu yeyote aliyeshukiwa kuwa mpinzani akitupwa jela au kuuawa. Hata hivyo, hasira za watu wa HTS zimekuja pabaya hadi wakati huu kufikia hatua ya kulichoma moto kaburi la Hafez al-Assad, baba yake rais aliyepinduliwa Bashar al-Assad. Wengi wamesafiri hadi katika gereza maarufu la Sednaya karibu na Damascus lililopewa jina la utani machinjio ya binadamu kwa matumaini ya kupata wanafamilia waliopotea kwa muda mrefu. Gereza hilo lilikuwa kitovu cha ugaidi huu wa kimfumo ambapo idadi kubwa ya wafungwa walitendewa kila aina ya vitendo vya kinyama na kunyongwa. Picha za giza na picha zilizochapishwa wiki hii zilionyesha jinsi waokoaji waliojawa na hofu walivyochomoa makumi ya mifuko ya miili iliyokuwa na maiti zilizooza kutoka kwenye kina cha kituo hicho. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, alidai kuwa Assad alisafirishwa hadi Moscow katika njia salama kabisa kufuatia kuanguka kwa ghafla na kukumbwa kwa udikteta wake mwishoni mwa juma. Akizungumza na shirika la habari la NBC News, Ryabkov alisema amelindwa na inaonyesha kwamba Urusi inafanya inavyotakiwa katika hali kama hiyo isiyokuwa ya kawaida. Alisema kuwa hajui kinachoendelea naye hivi sasa na kuongeza kuwa itakuwa vibaya sana kwangu kufafanua kile kilichotokea na jinsi kilivyotatuliwa. Urusi ilikuwa mshirika mkuu wa Bashar al-Assad wakati wa vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria na walisaidia kudumisha nasaba ya familia yake ambayo ilikuwa imetawala Syria kwa zaidi ya miaka 50. Mashirika ya haki za binadamu hapo awali yamemshutumu Assad kwa uhalifu wa kivita kama vile kutuma silaha za kemikali kwa raia, lakini Ryabkov alikataa juu ya madai hayo. Alijibu, Urusi sio sehemu ya mkataba ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya uhalifu, kwa hivyo siwezi kujibu juu ya hilo. Lakini kuna vituo vingi zaidi nchini kote ambavyo waathirika wa utawala wa Assad waliachwa. Waziri mkuu mpya wa nchi hiyo amesema muungano unaoongozwa na Waislamu utadhamini haki za makundi yote ya kidini na kutoa wito kwa mamilioni ya waliokimbia vita kurejea nyumbani. Kwa hakika sisi ni Waislamu, tunahakikisha haki za watu wote wa madhehebu yote nchini Syria, alisema Mohamed al-Bashir ambaye waasi walimteua kama mkuu wa serikali ya mpito. Alipoulizwa kama katiba mpya ya Syria itakuwa ya Kiislamu, alisema kwamba tutafafanua maelezo haya yote wakati wa mchakato wa katiba. Bashir ambaye uteuzi wake ulitangazwa Jumanne ana jukumu la kuongoza nchi hiyo yenye makabila mengi na madhehebu mbalimbali hadi Machi mwakani. Wakati Assad alikuwa amekabiliwa na maandamano na uasi wa kutumia silaha kwa zaidi ya muongo mmoja, ilikuwa ni shambulio la radi lililozinduliwa Novemba 27 ambalo liliishia kumshinikiza kuondoka madarakani. Lakini al-Bashir anashinikizwa Na Waisrael ambao wanafanya mashambulizi kila kukicha katika miundombinu ya kijeshi ya taifa hilo. Waasi walianzisha mashambulizi yao kutoka kaskazini magharibi mwa Syria siku ile ile ambayo usitishaji vita ulianza katika vita vya Israel na Hizbullah katika nchi jirani ya Lebanon, na hii ilitoa fursa ya kutathmini kwamba pengine Israel pamoja na Marekani ndio waliohusika katika kumpindua Bashar al-Assad kwa kuyapa silaha makundi ya wapiganaji ya HTS, na hii ni kwa mujibu wa Iran. Vita hivyo viliua maelfu ya watu nchini Lebanon, vilishuhudiwa Israel ikipata hasara kubwa miongoni mwa safu za Hizbullah. Leo Moscow imethibitisha kuwa ilimsafirisha Assad kutoka Syria na kumpeleka Urusi. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, utakuwa ukifahamu mengi juu ya kile kinachoendelea katika Mashariki ya Kati, lakini pia huko nchini Syria. Naitwa Damu Hussein.